Hello, what's up everybody? Welcome to Hashtag Graphic Studio. Leo tunaanza lecture namba 1, jinsi ya kutumia tools zote za Adobe Photoshop. CC Adobe yote tulionayo. Today tunakwenda kuanza na hizi zote tools kama unavyoziona upande wa kushoto. Nataka nikuhakikishie kwamba haujakosea ku click this video. I'm sure you'll be perfect in graphic design simply because Adobe ni software ambayo iko vizuri katika kudesign graphics za aina yoyote ile. Labda nikuonyeshe baadhi ya posters za design graphics ambazo zimedesigniwa kwa Adobe Photoshop, then utapata some idea. Hii ni moja ya graphics ambayo imedesigniwa kwa Adobe Photoshop. This hii hapa pia, hii hapa pia, hii hapa pia, na hii hapa pia, hii hapa pia. I'm sure utakuwa perfect kwenye designing ya graphics. So leo tuende tujifunze tools katika Adobe Photoshop. Tools ya kwanza inaitwa moving tools. Hii ni tools ya kawaida kwa ajili ya kumove object yoyote. Assume kwa mfano, let me nichukue triangle hapa nichore kama hivi. See? Triangle, nabadilisha rangi ya triangle. Rectangle please, I'm sorry. Katika Adobe unapochora, unapoongeza layer yoyote huwa inajiongeza yenyewe automatically huko. So sometime baada ya kuongeza rectangle yoyote you can click here, unaweza click hapa sometime ili kuchange color unavyotaka wewe, unaotaka mwenyewe. So it doesn't matter. Ngoja tujifunze tools, tekniki zingine tutajifunza lectures zinazofuata. So tools ya kwanza ni moving tools, kama nilivyokuambia ni kwa ajili ya kusogeza object katika engo mbalimbali. Ukiwa katika eneo hili huwezi move hii engo, huwezi ku move because haujatumia hii tools. So lazima utumie tools hii hapa kwa kumove. Tools number 1. Number 2 inaitwa marquee tools, ni kwa ajili ya kuselect. Unaweza kuselect eneo fulani katika kitu chochote kile ambacho umekiweka katika layer yako. Baada ya kuselect, automatically ina make selection kama unavyoona. So katika eneo hili ambalo umeselect unaweza kufanya kitu chochote. Maybe unaweza kupaka rangi ya tofauti, au unaweza kufuta, eneo hili. So ngoja turukie mbele tools ya mbele ambayo inaitwa Erase tools. Erase tools kwa ajili ya kufutia, inakuuliza utilize, unakubali. Kwa unaweza kufuta eneo hili. Kwa nini ifute eneo lingine? Ni kwa sababu umeselect upande huu, kwa upande huku haiwezi futa, kwa tunafuta eneo hili. So hii ni selection. Pia unaweza ukaamua upake rangi yoyote katika eneo hili ulo select. Tunarukia tools nyingine ambayo ni brush tools. Brush tools tunapaka rangi kama unavyoona, inapaka upande ambao umeselect tu. Unaona, tuna remove selection by like this. Umeona jinsi zinavyofanya kazi. So sometime unaweza ukafanya graphics design yoyote kwa kutumia hii selection. Pia kunao ellipse mark tools ambayo yenyewe ni sawa na ile, lakini yenyewe ina select kwa njia ya mduara like this. Kwa hiyo unaweza ukafanya kama vile ulivyofanya na select, unaweza kwa control D ku remove hii selection like this. Tukija kwenye tools nyingine inaitwa polygon lasso tools.
Kuna lasso tools na kuna polygon lasso tools. Let tuanze na lasso tools. Kama unavyoona, lasso tools na yenyewe ni kufanya selection, lakini yenyewe unatumia kwenye kuchora pia. Assume nachora hivi, lakini eneo hili linalochora ndio litakalofanya selection. You see? Can you see? Ko Control D ku remove selection. Kwa unaweza ukachora kwa design unaotaka, kumbe like this ina select kulingana na wewe unavyotaka kufanya. Kwa at the same time unaweza ukachukua ukapaka rangi, kwa inapaka rangi sehemu ambayo umefanya selection. Control D like this, Control Z. Kwa lasso tools pia unaweza ukatumia lasso tools kufanya, unaweza ukatumia pia katika kufanya umbo lako. So eneo hili nililochora naweza kufuta pia, yeah, something like that. Pia kuna polygon lasso tools, inafanana na lasso tools ya juu, lakini hii you just click, una click unaachia, una click unaachia, una click again unaachia. Kwa inakupa uwezo wa kuchora position ya angle unalolitaka wewe. You see, nimechora eneo hili, ko naweza kufuta angle hii. Example, nataka kufanya design ya namna hiyo, ko sehemu nilo select hii naweza kuikata. Sometimes unaweza control X kukata eneo hilo. Control X, nimekata eneo hili hapa. Lakini pili, pale unapokata eneo fulani, hakikisha layer unaoikata iko active na pia iko rasterized. Hapa layer iko tayari rasterized, kwa ndo maana tumeikata, vinginevyo tusingeweza kuikata. So can you see, unaweza kuona sasa lasso tools na polygon lasso tools inaweza kufanya kazi kiasi gani. Kwa unaweza kukata sasa kwa design sasa unaotaka wewe. Can you see? Control X, yeah, something like this. Wow. Twende quick selection tools ni kwa ajili ya kufanya selection ya kitu chochote. Assume nataka kuselect hivi vitu. You see, nimefanya selection. Pia naweza kufanya selection hapa. You see, inafanya selection. Hii pia ndio inaweza kutumika katika kukata, kufanya selection katika picture. Example, kwa nichukue simple picture here na just drag to drag picture. Yes, camera. Umeona picha kama hii? Tunatumia hii quick selection tools kufanya selection ya picha like this. Simple tu, simple tu. Can you see? Simple, simple, very simple, very simple. Sorry. Pia kuna minus, kuna minus, kuna plus. So minus ni kwa ajili ya kutoa nje kama, sorry, kwa ajili ya kutoa nje. Example, pamezidi somewhere kama hivi palivyozidi, unatumia minus kurudisha ndani like this. Can you see? Umeona? Unarudisha ndani kama hivi. So after selection unaweza ukaminya ukaclick select mask, select and mask, kufanya select and mask automatically, ukaongeza smalls, uka reduce faces, uka increase kidogo shift edges. Hizi tekniki zingine tutajifunza lecture inayofuata, lakini na kuonyesha just jinsi gani unaweza ukaitumia hii selection ukaselect mtu na akabaki yeye kama yeye like this. Can you see?
Yeah, thank you. Twende tools nyingine ambayo inaitwa Magic Word Tools, the same na ile pale. Example, ngoja nitoe hii picha kwa yenyewe ina select automatically. Kwa mfano kwa zile picha ambazo ni very simple, kwa vile zile picha ambazo ni very simple, assume here natumia hii tools, kwa unaweza kuselect tu automatically, ina select this automatically, ina select the same na ile. Okay, kuna tools inaitwa 3D material as tools. Sasa kama kuna tools zingine hauzioni katika Adobe yako, njoo kwenye window here and click tools, tools zitatokea. Assume kama huzioni pia unaweza ukafanya hivi. Settings zingine tutaelekezana lectures zinazofuata, na pia kuna technique nyingi sana. So this 3D materials dropper ni tools ambayo inatumika kwenye maneno ambayo ni 3D, maneno ambayo ni 3D. So hatutaitumia kwa sasa. Kuna brush tools ni kwa ajili ya kupaka. So example, nataka kupaka simple, unatumia brush like this. Kuna pencil tools, the same na brush, unapaka lakini kwa mstari mwembamba kidogo. The same to all of this you can do, unaweza fanya kwa kutumia hizo brush tools. So tuje kwenye clone. Kuna hii inaitwa clone stamp tools. Clone stamp tools ni kwa ajili ya kucopy kitu na kupaste somewhere. So naweza kushow an example here. Let me nitafute picha yoyote. Hey, can I find a picture here? Tafute picha yoyote ile naweza kufanya clone tools. I don't know, naweza kuipata. Let me ngoja nitumie hii picha. Umeona picha kama hii, tunataka tutumie clone tools, tuone inafanyaje kazi. Make sure unapotumia clone tools layer inakuwa rasterized. Okay, rasterize. Kisha rasterize unaweza ukatumia clone tools. So unaona katika eneo hili hapa hakuna ukijani wowote. So naweza kufanya copy ukijani uliopo katika eneo hili nikaupaste hapa. So make sure una click Alt key kwenye keyboard yako, then una copy. Here nimesha copy. So na sorry, na copy again. So excuse me, na copy ukijani. So umeona nimecopy ukijani katika position fulani. Naweza kucopy hapa pia na kupaka. Be care, be care. Can you see? Kuna sehemu zingine huwezi paka. Na copy again, una copy again. Kwa unaweza kupaka, unaweza kucopy na kupaste like this. Ukicopy hapa pia unaweza kupaka. You see, unaweza kucopy then unaweza kucopy hapa then ukapaka. This, can you see? Kwa inafanya copying and pasting. So kuna baadhi ya editing fulani unaweza ukawa unahitaji kufill gap fulani, kwa una copy kitu fulani ili kufananisha na hilo eneo. So it can do like this. So So example ni katika hii naweza kucopy na kupaste. Umeona? Kama ni hapa na copy na kupaste, na copy na kupaste, na copy na paste, something like this. So hiyo ndio inavyofanya clone tools. Erase tools, erase tools ni kwa ajili ya kufuta. Nikiwa katika position hii naweza kufuta kitu, naweza kufuta kitu. So inafanya erase tools the same, na hii hapa pia inaweza kufanya erase, kufuta pia. Tools zote zinafanya kufuta pia. Can you see? So tukija kwenye 3D material drop tools pia inatumika katika maneno yenye 3D. So tutajifunza lecture inayofuata. Tukija kwenye text T, this is text. So unaweza kutumia hii katika ku type. So kuna horizontal na pia kuna vertical. Example tutumie vertical, tutumie horizontal. Horizontal, you just type horizontal. Example graphic design, something like this, graphic design. Lakini pia unaweza kutype vertical, unaweza kutype vertical like this, graphic design. Can you see? Hiyo ni vertical. Lakini pia unaweza kufanya kukuza font, sorry, make sure unapokuza font umezi highlight zote, highlight kama hivi. Ko unaweza kuzikuza, kuzipunguza, vyote vile unataka wewe. So unaweza kuzirefusha jinsi unavyotaka wewe. Can you see? Kwa hizi ndo text zinavyotumika. Pia kuna pen tools, kuna pen tools. Pen tools inatumika ku design shape kwa jinsi vile unataka. Pen tools, assume here anataka ku draw something, na click side nyingine bila kuachia left click, na position hiki kitu ninavyotaka. Lakini kuondoa mstari na minya alt key kwenye keyboard, then naweza nikakichora vile nataka. Na minya alt key kwenye keyboard, then na draw vile nataka. Alt key kwenye keyboard. Can you see this shape? After this naweza kufanya selection na make selection kwenye hii shape. Okay, na make selection. So sometime unaweza ukaclick control delete kupaka rangi katika hiyo selection. Control delete, excuse me, make sure upo katika layer ambayo unataka kupaka hiyo rangi. Control delete, you see inapaka rangi ambayo ipo katika layer hii hapa. So when unataka kupaka rangi ya kijani, control delete, you see. So unaweza ukachange rangi vile unataka, maybe this and okay. Once you change a color here, control delete, and it happen like this. So control D remove selection. Let's go again. Kwa hizi pen tools unaweza ukazitumia katika kazi kama hizo. So sometime unaweza kuwa umefanya selection kama hivi, Kama hivi maybe. Excuse, let me hide this. Unaweza kuwa umefanya selection kama hivi, so una wish kama kuna angle fulani haijakaa vizuri. Can you see? Unaweza uka add echo point somewhere. Umeona, unaweza ukarekebisha angle, umeadd echo, unaweza ukarekebisha kama hivyo unavyotaka, kama unavyotaka kuipindisha iwe. Can you see hapo ume add layer, ume add echo, ume delete echo, lakini it's not a case. Unaweza ukaja ukatumia hizi tools, path selection tools pia katika hii ni kwa ajili ya kumove selection, ya kupass your selection, lakini direct, kuna tools inaitwa direct selection tools, yenyewe inaweza kusaidia kurekebisha direction ya hiyo tools, lakini baada ya kufanya, baada ya ku, sorry, let me do something here. Ukisha kuwa ume add echo like this, even here, hata hapa pia unaweza uka add echo. Ukiwa ume add echo, hii tools inaweza kusaidia katika sasa kurekebisha umbo lako unataka liweje. Can you see? You can add echo again. Ukiadd echo inakupa uwezo wa kulitengeneza umbo vile unataka, lakini bila kuadd echo hauwezi kulirekebisha umbo lako. So sometimes unaweza kutumia hizi tools mbili, path selection tools, una remove pale unataka kuliwekea hapa. So ukishakuwa umeweka echo kama hivyo, unaweza ukaja uka select this, uka delete echoes. So after that, make a selection, sorry, Control Z, make a selection. Feather radius, you can make 1 or 0. So unaweza kufanya control delete kupaka rangi. Kwa ukichora umbo zuri zaidi unapata matokeo mazuri zaidi. Control D. So let's come to another. Let me hide this and ngoja tu feature hizi tuanze vizuri zaidi. Kwa tukija kwenye rectangle tools, ndo ile nilotumia mara ya kwanza, unachora rectangle tools kadri unavyotaka. Pia kuna round rectangle tools ambayo yenyewe inakuwa ni rounded kidogo, unatumia moving tools kumove hiki. Pia kuna ellipse tools ambayo yenyewe ni mduara, unachora mduara like this. Pia kuna polygon tools ambayo yenyewe ni polygon. Pia kuna line, you can draw a line. Pia kuna custom shape tools ambapo ukisha click custom shape tools unazikuta, unakuja upande wa juu una click here, unazikuta custom tools nyingi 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 ambazo unahitaji kutumia katika design yako. Kuna in case wewe unaziona chache katika Adobe yako, njoo hapa kwenye setting and click all, zitakuja zote kama zinavyoonekana hapa hivi. Kwa unaweza ukatumia shape yoyote kulingana na design ambayo unataka kuifanya Wakati huo. Example this na draw, example this, just tu na click kudraw unavyotaka. Ziko shape nyingi nyingi kulingana na design wewe kulingana na wewe unataka kufanyaje. So then after kuna hii tools, it doesn't matter, ni kwa ajili ya kumove. Pia kuna zoom, kuna zoom in, zoom out, tumia plus, zoom in, ukitumia hii zoom out, something like this. Lakini pia kuna shortcut yake, una control plus, control minus kwenye keyboard. So after that, leo ngoja tuishie hapa. I hope you enjoy the tutorial. See you next. Don't forget to subscribe. The next lecture tutajifunza jinsi ya kudesign graphics mbalimbali kwa kutumia hizi tools ambazo tumejifunza na zingine ambazo bado tujajifunza tutazitumia zaidi ili tuendelee kuwa bora zaidi. I'm sure the next lecture uta become perfect kwenye graphic design. Tuta design graphics nzuri kwa kutumia hizi tools. See you next lecture. Bye.